Ya unga haijakuwa chini? Kwa nini diesel na petrol zinapanda? Kwa nini kerosene inapanda? Kwa nini mahindi iko juu? Moses Kuria ndiye anafaa kujibika kwa haya maswali yote, kwa sababu yeye ndio amewekwa katika hiyo kiti, kwa sababu yeye ndio CS wa trade, sio mwingine, sio William Ruto, sio Gachagua, ni Moses Kuria. Na ni kwa sababu Moses Kuria ajielewi na ajui ni nini anafaa kufanya na ni nini hafai kufanya. That's why maisha imekuwa ngumu jinsi tunaona sisi wa Kenya. That's why Wakenya wanahangaika kwa sababu mtu mwenye amepewa cheo ya kufanya hiyo mambo ya kuangalia jinsi bidhaa zinaweza ingia Kenya na jinsi Wakenya wanaweza fanya exchange of goods to goods. Yani munafanya trading. Yani hii ni mambo ya trading. Ndio Moses Kuria amewekwa. Yeye ndiye anafaa kuhakikisha ama kuexport ama kuimport mahindi, kuexport, waongee na wale mapresident Samia Suluhu hapa. Aongee na Samia Suluhu atuexportie nini mahindi? Bei za mahindi zirudi chini. Hakikishe diesel, petrol na kerosene zote ziko chini. Moses Kuria ndiye anafaa kujibika kwa haya yote. Ni Moses Kuria anafaa kuketi chini na bosses wake na waambie hii bidhaa imepanda, lakini tufanye aje ndio tusaidie Wakenya. Lakini kwa sababu hajui ni nini, ni docket gani aliekwa. That's why tunaona sisi kama Wakenya tuko katika hali ngumu ya maisha. Yaani ukiwa na 1000 sahi, shilingi 1000 unashindwa, hii pesa niko nayo, yes, itanisaidia na nini? Nitabai unga ngapi? Nitabai mafuta ngani? Sai bei ya unga ni kama bei ya simiti. Sasa unashindwa utabai aje unga? Utabai aje mafuta? Unabai unga unapata una mafuta. Uko na mafuta, uko na unga, unashindwa hii unga utaikula na nini? Kwa hiyo sisi tungependa kuambia Moses Kuria, you should know your point. You should know why you are put into that office. Unafaa kujua kwa nini uliwekwa katika hiyo ofisini. Unafaa kujua the reason why and the reason and purpose why you are in that office. The reason why you are being called CS of trade. You are not put there to dictate Kenyans, to put Kenyans like slaves, to abuse Kenyans, To talk to Kenyans the way you want. Kenyans are tired with you. What Kenyans need is to tell them, bei ya unga iko juu, next week itarudi chini. Sai tunabai unga 280, next week mutabai unga 150. Kenyans need something like that. Tunataka vitu kama hizo. Hatutaki utuambie eti kama munataka mafuta, kama munataka petrol, mujichimbie. Moses Kuria utatuambia hii mafuta tujichimbie wapi? Kwa nyumba yako, kwa nyanya yako ama wapi? Kwa sababu ufai kudharau Wakenya ambao munanyanyasa. Haufai kudharau Wakenya. Usidhani ukiwekwa katika hiyo ofisi eti umefika, eti unajiweza sana. Kuna wale walikuwa katika hiyo ofisi na walitoka. Kuna wale walikuwa katika hiyo ofisi na walivutwa kazi na walifukuzwa kama ng'ombe. Kwa hiyo mimi napenda kukuambia hiyo ofisi ni kwa muda. It's not permanent. That office that you are is temporary. Na unaweza tolewa dakika yoyote, saa yoyote. Lazima uwe na heshima kwa Wakenya, kwa wakubwa wako na kwa wale ambao walikufundisha kuvaa na kwa wale ambao walikufundisha njia ya kufuata.
Sio mambo na kutukana watu. Sisi kama Wakenya tumechoka na Moses Kuria, na tungependa kumwambia be smart in your mind, be smart, be smart in everything that you do. Na kama sio hivyo, William Ruto, Gachagua, toeni huyo mtu kwa ofisi, arudi kwa hata DO, arudi kwa hata MCA, atafute kiti cha MCA cha DO huko kwao, ndio mtu akiwa mlevi hawezi ulizwa kwa nini umelewa. Lakini CS wa trade amesimamia maisha ya Wakenya, maisha nini, bei za bidhaa zote ambao ziko Kenya amesimamia, na ndio hawezi tekeleza, mna majukumu hawezi chukua, hawezi run kiti yenye alipewa kama Moses Kuria. Kwa hiyo unasaidia nini na Wakenya? Ni nini unatusaidia nayo sisi kama Wakenya? Ni nini unatusaidia nayo? Ni benefit gani umeuleta since uwekwe kwa hiyo ofisi? Ni benefit gani? Ni nini unaweza sema mimi kama Moses Kuria leo ama katika hii muda yenye nimekaa kwa hii ofisi, hii ndio majukumu, hii ndio kazi nimefanya kama CS wa trade. Tumechoka, tumechoka kutumiwa kama slaves, kama wafanyikazi. Tumechoka kutumiwa, eh? Mnatuibia kura, bado mnatunyanyasa. Heri hata muone hao watu tuliwaibia na tuwafanyie kazi. Kenya has got many population. Kenya has big population. Tuko na Wakamba, tuko na Makalenjin, tuko na Oria, tuko na Mawasudi, tuko na Luos. Yani muna rule watu wengi, makabila wengi, watu different from different regions. Munafaa kujua hivyo. Wakati unaongea na watu, unafaa kujua these are people that I'm addressing. Si address bibi yangu, si address nyanya yangu. Hawa ni watu ambao wako katika nchi yenye naongoza. Kwa hiyo sisi tungependa kuambia William Ruto, sisi kama Wakenya tushachoka na Moses Kuria, na sisi kama Wakenya tunaomba mvute Moses Kuria kazi. Moses Kuria should go home. Moses Kuria should get out of that office. Sisi kama Wakenya tunaweza hata andaa maandamano juu ya Moses Kuria. Juu tumechoka na matusi, tumechoka na madharau, tumechoka na ufisadi, tumechoka na Moses Kuria mwenyewe. Tumechoka na yeye. Moses Kuria hawezi enda kwa ofisi yako ukose pombe. Yeye ni mtu akishalewa ni matusi anaona kwa macho yake. Macho ni ulevi, mapua inakaa ulevi, kichwa ulevi. Huyo ni Moses Kuria. Na ndio mtu eti anatuongoza. Hata Ruto kama ulidharau wa Kenya jinsi gani, uliona tu Moses Kuria ndio utupe. Uliona tu Moses Kuria ndio mtu mzuri kwa hiyo kiti ya trade. Uliona tu Moses Kuria ndiye ameweza. Kuna watu wa Kenya, kuna watu wako Kenya, wako na experience, wako na maono, wako wamefanya hizo mambo za trade, wanajua jinsi ya kulower na jinsi hizi bidhaa zinaweza kuwa chini. Kuna watu wako na experience. Unachukua mtu mwenye hata hajasoma, unamweka katika kabineti yako na unampea kiti kubwa, kiti cha trade. Surely hiyo ndio maisha ya watu, eh? Hiyo ndio imebeba kila kitu ya watu, wafanya biashara, eh? Wale wana export na wale wana import goods, wale wanaleta chakula katika nchi yetu, ndio sisi kama Wakenya tununue na bei rahisi. Lakini jinsi mmeweka Moses Kuria ni kama mnafukuza wale wafanyabiashara wote ambao walikuwa wanataka ama walikuwa wanatarajia wanaweza leta their goods into Kenya, in Kenya. Mimi naambia Moses Kuria, you are not fit in that office.
Na tafadhali, hata sio tafadhali, tunakuomba, hata tukuombi, tunakuambia utoke kwa hiyo ofisi. Tunaambia Gachagua, tunaambia William Ruto, tafadhalini nini wawili, mtoe Moses Kuria kwa hiyo ofisi. Tunashikwa na wenda wazimu tukiona venye jinsi Moses Kuria anaongelesha Wakenya. Eti anatuambia tuchimbe mafuta. Tuchimbe mafuta. Na yeye ndiye amesimamia hiyo kitu. Na yeye ndiye ako na maono. Kwa hiyo sisi kama Wakenya tuko na hasira. Nimekasirika leo juu ya Moses Kuria. Sio kwamba namchukia, lakini nachukia matendo yake, nachukia ulevi yake, nachukia uongozi wake, nachukia kuongea kwake. Mtu mwenye hana heshima hadi kwa Raila Amolo Odinga, huyo sio mtu. Kwa hiyo tumechoka na Moses Kuria na tungependa kukuambia tutaandaa maandamano juu yako. Tutaandaa maandamano dhidi yako. Tunataka utoke katika hiyo ofisi. Hiyo ofisi uwezani nayo. Hiyo ofisi imekushinda. Na utoe virago zako, utoe pombe zako kwa hiyo ofisi, uachie mtu mwingine hiyo ofisi. Mtu mwenye anaongea tu, anaongea tu. Tunaona hata Gachagua amekuona na ameuona wengine wale wa kuongea tu barabara, wakina Ndindi Nyoro, wakina Kimani Ichung'wah, wakina Moses Kuria, huyu mwenye huyu mlevi. Tumeona mmepewa uoni mambo ya kuongea tu kwa wakubwa wenyu, kwa wananchi. Mukome, na msipokoma mtakomeshwa na mtakoma. Lazima mutii, lazima muwe na respect, adabu lazima mushike kwa wale wakubwa wenyu na kwa wale wa Kenya. Na sisi sisi ndio mnafaa kutuheshimu kabisa. Juu sisi ndio mnatuongoza. Moses Kuria hauongozi William Ruto, hauongozi nyanyako nyumbani, hauongozi Gachagua. Unaongoza Wakenya wengi. Wakenya in population. Unaongoza Wakenya wengi. Kwa hiyo ujinga na ukumbafu hatutaki kuona, hatutaki kusikia uongo. Lie after lie, hatutaki. Wakenya tunaendeshwa na uongo. Sisi Wakenya sio wajinga. Sisi Wakenya pia tunaenda soko, tunaenda katika hizo supermarket na tunajua bei ya unga bado iko 280, haijashuka. Mafuta iko 360, haijashuka. Moses Kuria anatuambia mafuta ni 150 kwa soko yake. Mafuta ni 150. Moses Kuria hata aliulizwa bei ya unga hajui. Juu huyu mtu hajawahi nunua unga. Yeye anatumisha tu. Yeye anatumisha tu. Yeye anatuma tu watu unga. Anatuma tu wafanyikazi. Kwa hiyo Wakenya, mimi nikimalizia napenda kuambia nimekasirika, na sisi kama Wakenya tushikane, na kama hao watu wanafanya vitu mbaya mbaya, wanatuongoza kwa njia mbaya, lazima tuwaambie ukweli. Lazima tuseme Moses Kuria ni mlevi kwa sababu na matendo zake, kwa sababu na kulingana na jinsi anaongea na vitu anafanya, matendo yake. Tunafaa kuambia Moses Kuria, na tunakuambia unafaa kuwa na heshima kwa wakubwa wako na kwa wananchi. Na kwa hiyo nikimalizia, napenda kuambia Wakenya, kwa majina naitwa Oria, unaweza nipata kwa TikTok. Naitwa Oria. Kwa social media unaweza nipata.